Abana neza, ivyigwa bimeze neza, n'ubumenyi bwiza, ni madrasa nziza igisha abana neza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kwa ufupi, kwa jina mimi naitwa Hakizimana Hamisi Juma Hassan. Nimepokelewa vizuri, sherehe ilikuwa vizuri, nivutia kwa venye ilivyoandaliwa mpaka tukasema vijana wetu falhamdulillahi rabbil alamin kwa neema hii ambayo niwaleta huku na kwa kushuhudia matokeo yaliyotokea ambaye hatukutarajia, kwa mapokezi waliotupokea na kwa zawadi waliowapa, hatukutarajia nchi kama ile. Kitu si kikubwa, lakini falhamdulillahi rabbil alamin wanatupokea vizuri, sherehe ni kuwa bora zaidi, na wakatuhusia tuwahamasishe watoto waendelee zaidi wao pia na wengineo waende mwaka kesho na wazazi wao. Wazazi wa Kiislamu tuna wahusia mjitahidi insha Allahu taala, muwahimize watoto wenu wawafungashie, manake mfunge nao safari kwa ajili ya Allah, kana sisi vetu nifunga safari ambaye machozi yanatudondoka kuona watoto zetu wanatufungisha safari kwa ajili ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah. Allahu akbar.
Mungu ni shahidi kwa hayo, nikihusia nafsi yangu na nafsi zenu tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukipa kipao mbele au kwa kuipa kipao mbele ilmu dini lislam, ambaye haya nimwambia ndugu yangu ambaye ni jamaa yangu mpenzi Sheikh Rajab awafikishie wazazi ili wawahimize watoto wao kumili au kujihimiza katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wajue mafanikio yako pande zote mbili duniani hadi akhera zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntangurire kushimira Imana yo yatumye turonka ibi bibondo. Si ukuvuga ngo twabarose kubera ugushaka kwacu, eka hariho ababarondera nk'aba ntibabaronke.
Naam.
Aba bana uravye imyaka yabo bafise n'ibintu biri mu mutwe iwabo ntibisa na gatoya.
Allahu akbar.
Uwoshira ku munzani, iyo vyari nk'ibintu dupima, agashira ku munzani ibiro vyabo n'ibintu biri mu mutwe iwabo, bosanga ivyo biri mu mutwe bifise uburemere gusumba ibiro vyabo. Iryo ni ijambo ryo gushimira Imana. Si ibyo gusa rero, abantu benshi bazi yuko ngo mu bayisilamu ngo ntibize. Bagamije iki? Bagamije yuko kwiga ari bya by'ikizungu abantu bose babona. Ariko rero kwiga si ibyo gusa. Umwana urashobora kumwigisha byose, mbere n'ivyo vyiza cane.
Ndio.
Hanyuma muri ivyo umwigishije byose, we nyene arashobora kwicagurisha ashatse, cyangwa Imana ikaba ari igira ati wewe uzobandanya ibi, mugabo byose yavyize.
Ndio. Naam.
Ni ukuvuga yuko aba bana gushika uno munsi barateye agateka igihugu, igihugu c'Uburundi kiramenyekanye.
Allahu akbar.
Erega hari ibintu mutazi, ndabibira ibanga rimwe.
Alhamdulillah.
Aho twari hariya baratubaza igihugu tuvamwo, tuvuze mu Burundi ntibahamenye.
Naam. Subhanallah.
Mugu ati gihana umupaka n'u Rwanda, bagaca bahamenya.
Allahu akbar.
Mugu urumva rero ni ukuvuga yuko hari ikintu kikibuze, twoza turaronka abantu nk'aba bakaza baramenyekanisha igihugu cacu naco kikamenyekana, vyoba ari vyiza cane.
Ndio. Naam. Inshallah.
Mpanura abavyeyi rero
Naam.
baba bafise abana. Uyu mwana wanje niyo mfura yanje, niyo mfura yanje.
Masha Allah. Allahu akbar.
Hanyuma jewe namutanguje kwiga ikorani.
Naam.
Afise imyaka 4.
Allahu Akbar.
Ageze ku myaka 6 nca ndamwigisha ikizungu naco.
Ndiyo. Naam.
Nta maternelle yize, ari mu w'indwi.
Ageze mu kangahe ubu? Allahu Akbar.
Ari mu w'indwi ikizungu, ari mu w'umunani
Ni madrasa.
madrasa, afise ijuzu 20 Qur'ani, ihadithi zozo mwavyiyumviye.
Allahu Akbar. Allahu. Ndiyo.
Ni ukuvuga rero yuko umwana umwigishije neza ukamukurikirana nta gituma atamenya.
Ndicho.
Mbega nk'ikorowani cyangwa ivy'ihadithi yoreka kubimenya gute kandi Imana iteza kumwongereza inguvu ko ariko ariga ibintu vy'Imana, kubera ko atobimenya?
Naam.
Bo sinovuga byinshi, reka ngeze ngaho.
Naam. Urakoze.
Ngeze ngaho nimba ata kindi kibazo, ariko jico nosaba abavyeyi gerageza bigisha abana ikorowani bakiri batoyi ku myaka mitoyi, ntibarindire yuko umwana amara kwiyumvira ibindi vyiyumviro ngo bace bamujana kw'ikorowani.
Urakoze. Naam. Naam, inshallah. Naam. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ndugu wapenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, huu ni ushuhuda tosha kutoka kwa mzee wetu, mzazi wa kijana wetu ambaye aliyewakilisha nchi yetu kunako fani ya hadithi. Hii ni somo kabisa, ni zingatio kwa yule ambaye anatufuatilia. Ndugu wapenzi watazamaji wa Shamsuddin TV na Tawakkul TV, Al-Amnu TV na Amigo TV, tuko hapa uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye. Ni tukio kubwa kama mnavyoviona, na vijana wangu wawili hapa. Na imani iona mengi kunako mitandao kuhusu vijana wetu hawa. Na imani inawezekana kipindi walisafiri msifahamu, lakini ujio wao leo ilikuwa ni furaha kwa familia ya Al-Hikma Madrasa na Waislamu wote kwa jumla nchini Burundi. Na vijana wangu kwanza hapa, nianze kwa mkono wangu wa kuume, ajitambulishe kwanza kwa majina. Unaitwa nani?
Kizimana Yusuf Hamis.
Una miaka mingapi?
10.
Wewe unaitwa nani?
Tukumana Abubakar Saleh.
Miaka mingapi?
12.
Hawa ni vijana ambao bado wadogo sana, takriban miaka 10, 4, 12. Niulize Yusuf Khamis, ni vipi gani unajisikia baada ya wewe kupata fursa ya kutoka nchini Burundi kuelekea nchi ya Maroc?
Sikia raha.
Nasikia raha sana. Unawaambia nini Waislamu wanatufuata kuna kwa muda huu?
Na wenyewe wafanya bidii waende.
Wafanye bidii waende. Alhamdulillah. Bwana vipi wewe unasikiaje?
Safi.
Safi. Changamka, changamka, unajisikiaje?
Safi.
Unashauri nini ambao wanatufuatilia kwa sasa? Na washauri nini?
Ongezea bidii na wenyewe.
Naam. Hawa ni vijana bado wadogo sana, miaka midogo sana, alhamdulillah, wameiwakilisha nchi yetu hii ya Burundi kuwa washindi kunako fani ya Qur'ani, vile vile na fani ya hadithi. Acha nimuulize Yusuf Khamis kwa kuwa yeye ndiye ambaye alikuwa kunako fani ya Qur'ani. Kwanza wahonje Waislamu japo aya mbili kwanza, waone kwamba kile ambacho umekipatia leo shahada kama unastahili kweli kupewa kabisa. Basi inshallah aya mbili tu zinatosha. Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Naam. Masha Allah. Vipi na tuwahonje kidogo katika fani ambayo huyu alibobela kuna kwa masala ya hadithi, basi japo hadithi fupi tu wahonje Waislamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. روى الإمام مالك رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ثوب بالصلاة فلا تأتوها مسرعين ولكن تأتونها وعليكم السكينة والوقار، وإن خفتم فواتها فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا، فإن أحدكم في صلاة ما كان يعمد إلى الصلاة. التثويب هنا بمعنى إذا سمعتم إقامة الصلاة فلا تأتوها مسرعين ولكن تأتونها وعليكم السكينة والوقار، وإن خفتم فواتها فما أدركتم فصلوا مع الإمام وما فاتكم معه فأتموا أي أكملوا. والجمهور على أن المصلي يحصل فضل الجماعة بإدراك أي جزء من الصلاة. وفي الحديث دليل على طلب الدخول مع الإمام في أي حالة وجده عليها.
Mashaallah. Barakallahu fikum. Kwa kweli ndugu wapenzi watazamaji wa Shamsuddin TV, we ambao bado unafuatilia vijana hawa, kweli Allah awape elimu kubwa pana. Allah tuhifadhie vijana wetu. Ndugu zangu ambao unanifuatilia Shamsuddin TV, haya ni madrasa Al-Hikma yanapatikana Cibitoke. Kwa kweli mpaka leo vijana wamefikia hatua hii ni kwa kuwa madrasa haya yamejitahidi kabisa kuelimisha watoto hawa vyema kabisa kama unavyowasikieni. Basi tuhimize wazazi ambao bado wanapuuza masomo haya ambayo tunasema masomo ya dini, wahimize watoto zao na wajitahidi kuwapa nguvu kwa minajili ya kuweza kuhifadhi maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile hata maneno yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo vilivyokuwa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV. Vijana hao wamewasili vyema, alhamdulillah, afya iko salama. Tunamwomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatua hii iwe ni sababu ya kupiga nyingine hatua kunako misabaka mingine, mashindano mengine, waipige hatua zaidi ya hii ambayo walioipiga. Kwa kweli ni furaha kubwa kwa wazazi, ni furaha kubwa kwa familia ya Al-Hikma, ni furaha kubwa kwa nchi yetu ya Burundi kuona kwamba tunao watoto bado wadogo kuiwakilisha nchi insha Allah. Kumbe ni hivyo, endeleeni kuwahimiza watoto zenu kunako kuyasoma maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hapa ndio mwisho, usikosi kufuatilia chaneli yetu. Vile vile nyuma ya kamera nina ndugu yangu Bwana Islam Khamis, ndiye ambaye aneboresha mambo yetu haya. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islamu oye, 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 Islamu oye.